Mungu mpaka wakati huu tunazungumza hapa, sisi tuko salama na tayari kikosi chote cha Simba tuko kanda ya Ziwa, tuko Shinyanga lakini tuko Mwanza, na utaangalia umbali kutoka Shinyanga kwenda Mwanza si mbali sana. Kwanza kabisa hilo ndo swala la kumshukuru, lakini tunakuja kupambana na Mwadui. Tunakuja tukiwa na historia ambayo sio mzuri kidogo. Mechi ya mwisho tulipoteza hapa na Mwadui. Mechi ya mwisho kucheza hapa tunakumbuka tulipoteza kama sikosei kwa bao 1-0. Utaona ni jinsi gani ambavyo Mwadui wanautumia vizuri uwanja wa nyumbani hasa wanapokutana na sisi. Na mechi nyingine ambazo tumekutana na Mwadui hata tulizoshinda tumeshinda kwa taabu sana. Kwa hiyo mara nyingi tunapokuwepo katika uwanja huu Mwadui wanatusumbua. Tunawaheshimu Mwadui kama walivyosema wenyewe kwamba wanacheza vizuri lakini bahati mbaya hawapati matokeo. Kwa timu inaweza kuwa mzuri na isipate matokeo, na timu inaweza ikawa sio mzuri lakini wakabahatika kupata matokeo. Sisi tunakuja kwa heshima zote, tunakuja kucheza na Mwadui, timu ambayo inashika mkia. Kwa hiyo watakuwa wanatumia nguvu nyingi kuhakikisha wanatoka pale walipo kupata nafasi za juu ili kujinusuru wasishuke daraja na kukaa kujiandaa na msimu ujao kuhakikisha wanabaki huko. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani mechi ilivyokuwa ngumu, lakini yote ya yote sisi dhamira yetu kubwa ni kutetea ubingwa wetu. Tuna dhamira nyingi, lakini dhamira kubwa ni kutetea ubingwa, na hatuwezi kutetea ubingwa kama tusipochukua alama tatu kwa kila mchezo. Kwa hiyo tutawaheshimu Mwadui, lakini lengo lilikuja hapa ni kutafuta alama tatu kwa mchezo huo kuelekea katika njia ile ambayo tumejipangia kutetea ubingwa wetu.
Okay, sawa. Kocha Didier Gomes Da Rosa anazungumziaje Mwadui Football Club katika mechi ya kesho?
Anazungumzia kutokana na ugumu kwa sababu ana historia kwamba mara ya mwisho tulipoteza katika mchezo huu, na tulipoteza tukiwa na kikosi ambacho tunakiamini na imara, na tulikuwa tumetoka kupata matokeo kutoka kwenye mechi ya Yanga tukaenda kucheza na Africa Lyon nafikiri Arusha, lakini tulivyokuja hapa tukapoteza ule mchezo. Kwa hiyo ukiangalia historia hiyo inamtisha mwalimu na anafanya vitu hivi viwe vya umuhimu sana. Kwa hiyo anachukulia mechi hii kwa umuhimu mkubwa, anakuwa akiwaambia wachezaji kwamba hii ndo track ya kwenda kule, na hatuwezi kufika kule kama tusipoanzia hapa. Kwa hiyo tuhakikishe lazima tunarekebisha yale ambayo yalitokea katika mchezo uliopita kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Kikosi kinakuja wachezaji wangapi?
Tunakuja na wachezaji wote. Tuna wachezaji 28. Kikosi cha Simba kina wachezaji 28 hivi sasa ambao wamesajiliwa kucheza mashindano yote, isipokuwa mmoja tu Chikwende ambaye acheze mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tumekuja na kikosi kizima cha wachezaji wote 28.